We worship you
Mfalme wa utukufu, tunakuabudu
and we thank you.
na tunakushukuru.
And it's truly that, oh Father, there is none like unto you.
Ni kweli kwamba hakuna kama wewe Baba.
You are the God, and there is none like unto you.
Wewe ni Mungu na hakuna anayelinganishwa na wewe,
And there will be nobody like unto you.
na hakutakuwa wa kufananishwa na wewe.
For you are from the everlasting to the everlasting,
Wewe hupo toka milele hata milele,
and it shall be.
na itakuwa hivyo.
We thank you, O God, for this wonderful morning and for this wonderful day that our Father have made for us.
Tunakushukuru Mungu kwa asubuhi njema ya ajabu na kwa siku hii ya ajabu ambayo umeifanya kwa ajili yetu.
And that we shall rejoice and be glad because you have made a day unto us, O God.
Nasi tunafurahi na kushangilia kwa sababu umetufanyia siku.
We give you praise and glory and honor, O God.
Tunakupa sifa na utukufu na heshima Mungu wetu, na tunakuabudu
And we worship you. And Father, as we prepare our hearts for your word,
Baba. Tunapojiandaa kuiandaa mioyo yetu kwa ajili ya neno lako,
we ask of you, Lord, to speak unto our hearts.
tunauliza kwamba utasema na mioyo yetu,
And as you speak unto us, O Father, we shall never be the same.
na unapoenda kusema nasi hatutakuwa vile tulivyokuja.
We commit ourselves, O God, unto your hand.
Tunajikabidhi mikononi mwako Bwana, katika jina lenye uweza na kuu la Yesu Kristo.
In Jesus' mighty name, we give you praise and glory and honor.
Tunakupa sifa na utukufu na heshima, kwa maana unastahili yote.
You deserve it all. In the mighty name of Jesus Christ we pray.
Katika jina kuu la Yesu Kristo na Bwana wetu tunaomba, amen.
Amen.
Watu wa kusifu na kuabudu,
I hope you had a wonderful week.
na tumaini kwamba wiki yako ilikuwa njema,
And as we finish the week today,
na tunakwenda kumalizia wiki siku ya leo.
enjoy the blessing of the Lord.
Endelea kufurahia uwepo wa Mungu.
Amen.
Amen. Natumaini umekuja na Biblia yako asubuhi ya leo.
Take your Bible
Chukua Biblia yako mkononi mwako sasa,
and turn with me in the book of Luke,
na fungua pamoja nami katika kitabu cha Luka.
chapter 5.
Luka sura ya 5.
Chapter 5 of Luke,
Luka sura ya 5
verse 17 up to 26.
mstari wa 17.
These similar phrases and message is happening in the book of Matthew, Mark, and John.
Lakini ujumbe huu au maandiko haya haya yameandikwa, yamenukuliwa katika kitabu cha Mathayo na kitabu cha Yohana,
But seems those are different people or different stories of somebody.
lakini inaonekana ni hadithi au maandishi ya watu tofauti.
The Bible says, on one of those days, as he was teaching, Pharisees and teachers of the law were sitting there, who had come from every village of Galilee and Judea and from Jerusalem, and the power of the Lord was with him to heal.
Biblia inasema
And behold, some men were bringing on a bed a man who was paralyzed, and they were seeking to bring him in and lay him before Jesus. But finding no way to bring him in because of the crowd, they went up on the roof and let him down with his bed through the tiles into the midst before Jesus. And when he saw their faith, he said, "Man, your sins are forgiven you." And the scribes and the Pharisees began to question, saying, "Who is this who speaks blasphemies? Who can forgive sins but God alone?" When Jesus perceived their thoughts, he answered them, "Why do you question in your hearts? Which is easier, to say your sins are forgiven you, or to say, rise and walk? But You may know that the Son of Man has authority on the earth to forgive sins. He said to the man who was paralyzed, I say to you, rise, pick up your bed and go home. And immediately he rose up before them and picked up what he had been lying on and went home, glorifying God. And amazement seized them all, and they glorified God and were filled with awe, saying, we have seen an extraordinary things today. I think you have your Bible with you.
Nafikiri unayo Biblia yako.
So I will not allow my interpreter to read, because I know you are reading with me.
Kwa hiyo simruhusu mtafsiri wangu kusoma kwa sababu najua ulikuwa unasoma na mimi.
Let us go back to the book of Mark.
Lakini turudi kwenye kitabu cha Marko.
It's also the same story,
Ni hadithi ile ile.
but let us read in the book of Mark, chapter 2,
Kitabu cha Marko sura ni ya pili,
verse 1. The Bible says, and when he returned to Capernaum after some days, it was reported that he was at home.
tuanzie mstari wa kwanza.
And many were gathered together, so that there was no room, nor even at the door. And he was preaching the word to them. And they came, bringing him a paralytic, carried by four men. And when they could not get near him because of the crowd, they removed the roof above him. And when they had made an opening, they let down the bed on which the paralytic lay. And when Jesus saw their faith, he said to the paralytic, Son, your sins are forgiven. Now, some of the scribes were sitting there, questioning in their hearts, why does this man speak like that? He is blaspheming. Who can forgive sins but God alone? And immediately Jesus, perceiving in his spirit that they were thus questioned within themselves, said to them, Why do you question these things in your hearts? Which is easier, to say to the paralytic, Your sins are forgiven, or to say, Rise, take up your bed and walk? But that you may know that the Son of Man has authority on the earth to forgive sins. He said to the paralytic, I say to you, rise up, rise and pick up your bed and go home. And he rose and immediately picked up his bed and went out before them all, so that they were all amazed and glorified God, saying, We have never saw anything like this. Shall we turn in the book of John?
Tufungue sasa katika kitabu cha Yohana.
John chapter 5.
Yohana sura ya 5
I'm reading again from verse 1.
kuanzia mstari wa kwanza.
This is a different story.
Hii ni tofauti kidogo,
But within this story, Jesus did the same.
lakini ni hadithi tofauti, ila Yesu alifanya jambo hilo hilo, alifanya uponyaji.
He did the healing. And the Bible says, after there was a feast of Jews, and Jesus went up to Jerusalem.
Biblia inasema
Now, there in Jerusalem by the sheep gate a pool in Aramaic called Bethesda, which has 5 roofed colonnades.
In these lay a multitude of invalids, blind, lame, and paralyzed. One man was there who had been an invalid for 38 years. When Jesus saw him lying there, and he knew that he had already been there a long time, he said to him, "Do you want to be healed?" The sick man answered him, "Sir, I have no one to put me into the pool when the water is stirred up, and while I am going, another steps down before me." Jesus said to him, "Get up, take up your bed, and walk." And at once the man was healed, and he took up his bed and walked. Now that day was the Sabbath. I just want to end up there.
Ishie hapo mstari wa 9.
But if you want to, there was some arguments as you continue to read,
Lakini kulikuwa na mabishano ukiendelea kusoma,
because again, they were the religious leaders over there.
kwa sababu kulikuwa na viongozi wa kidini pale.
They were not happy that this man who stayed over there for 38 years, to them it was not a miracle because it was a Sabbath day.
Kwao waliona huyu mtu aliyekaa na ugonjwa wake kwa miaka 30 sio muujiza kuponywa katika siku ya Sabato.
And you see, that was big, even more than the two stories we have read.
Na hili lilikuwa jambo kubwa hata kuliko hizi hadithi mbili ambazo tumesoma.
But the first story, the Bible says, after the healing,
Hadithi ya kwanza Biblia inasema baada ya uponyaji
all the people amazed of what was done by Jesus Christ.
watu waliokuwepo pale wakashangaa kile kilichofanywa na Yesu.
And the first story, the Bible says,
Hadithi ya kwanza Biblia inasema
the people said, "We have seen an extraordinary things today."
wakasema, tumeona mambo ya ajabu leo.
And the second story, the Bible says,
Lakini hadithi ya pili Biblia inasema
the people said, "We have never seen something like this."
watu wakasema, namna hii hatujapata kuona,
Because it was a big miracle.
kwa sababu ulikuwa ni muujiza mkubwa.
And this last story showed that it was more even big miracle.
Lakini hadithi ya tatu inaonyesha kuwa huu ulikuwa ni muujiza hata mkubwa zaidi,
Because the person who was sick for 38 days, for 38 years,
kwa sababu mtu huyu alikuwa anaumwa kwa zaidi ya miaka 30,
instantly he was healed.
alipona ghafla.
This should amaze them.
Hawa watu walitakiwa kushangaa,
But instead of surprising of what was happening,
lakini baadaye ya kushangaa
they questioned
wakauliza maswali,
a wrong question.
na tena maswali ambayo ni potofu, sio sahihi.
They said, "How can you pick your bed and go and walk?
Unawezaje kuchukua godoro lako na ukatembea
This is a Sabbath day."
wakati ni Sabato leo?
And you know, that story is not even written in the Old Testament.
Unajua hii habari hata haijaandikwa kwenye Agano la Kale.
Nowhere in the Old Testament you hear that God commanded them not to walk on the Sabbath day.
Hakuna mahali popote utasikia katika Agano la Kale kwamba Mungu aliwaagiza watu wake wasitembee siku ya Sabato.
But I think they were not talking about the Sabbath day. They were just against the miracle that happened.
Lakini nafikiri kilichowakwaza sio hata Sabato, ila ilikuwa ni muujiza ambao umefanywa na Yesu.
They were questioning, who is this?
Walikuwa wanajiuliza maswali, huyu ni nani?
And unfortunately, the Bible says, after the healing, Jesus disappeared, and even the one who was healed, he did not know who was he who healed him.
Lakini bahati mbaya, baada ya huo muujiza, Biblia inasema Yesu alitoweka na hata yule aliyeponywa hakujua ni nani aliyeponywa.
And so when they were questioning, who is that who have made you to To walk on the Sabbath?
Kwa hiyo walipokuwa wanajiuliza maswali, wakawa wanamuuliza huyo aliyeponywa kwamba ni nani aliyekufanya wewe utembee siku ya Sabato?
So he was just helping himself. He said, "Please don't accuse me. There is a guy who told me to walk and to take my bed and walk."
Akasema kuna mtu, jamani, msinihukumu mimi, msinilaumu, kuna mtu aliyeniamuru nichukue godoro langu nitembee.
And he did not even tell them, I was sick.
Na hata kuambia kwamba mimi nilikuwa mgonjwa, lakini akasema
But he said, "Someone told me to take my bed and go back home."
kuna mtu aliniambia nichukue godoro langu nitembee niende nyumbani.
Who is that?
Sema ni nani huyo?
He said, "I don't know him."
Simfahamu.
And truly he did not know him.
Na ni kweli hakumfahamu.
But when you read the story, after some days, he was in the temple. Then that is when he discovered the one who healed him was Jesus.
Lakini ukiendelea kusoma huko mbele utagundua kwamba siku moja alikuwa hekaluni, ndipo alipokuja kugundua kwamba kumbe aliyemponya ni Yesu.
I don't know how to put the title of the message.
Sijui jinsi ya kuweka kichwa cha ujumbe huu,
But as I was reading, I decided to, the theme of the message, I decided to put like this.
lakini baada ya kuwa naendelea kusoma nikaamua niweke kichwa cha ujumbe kiwe hivi.
If you want to write the title of the message,
Kama unapenda kuandika kichwa cha ujumbe,
the healing shift.
Zamu ya uponyaji.
The healing shift.
Zamu ya uponyaji.
That is what came to my mind.
Hilo ndilo lililonijia kwenye mawazo yangu,
Because this story is very, very extraordinary.
kwa sababu hadithi hii ni ya ajabu ajabu sana.
It's like somebody have gone to the hospital
Ni kama mtu alienda hospitalini
and has stayed in the hospital for 38 years.
na amekaa hospitalini kwa miaka 38,
And it couldn't help him.
lakini bado hakuweza kutibiwa. Sikukuu hii haijafafanuliwa au kuelezwa vizuri ni sikukuu gani, kwa sababu tunazijua baadhi ya sikukuu za Wayahudi kama sikukuu ya Pasaka na nyinginezo kama 3-4 hivi, lakini hii ilikuwa haijaelezwa.
And the Bible says, Jesus went to Jerusalem.
Lakini Biblia inasema naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu.
And people liked Jesus. People liked Jesus. Yes.
Watu walimpenda Yesu.
And wherever he went,
Mahali popote alipokwenda
miracle happened.
miujiza ilitokea.
So people loved him because they knew wherever Jesus is, there is miracle.
Kwa hiyo watu walimpenda kwa sababu walijua kwamba mahali popote atakapokuwa Yesu miujiza itakuwepo.
And as the title says,
Na kama kichwa cha ujumbe kinavyosema,
the shift, the healing shift,
zamu ya uponyaji,
I think this was the shift for this man.
nafikiri hii ilikuwa ni zamu ya huyu mtu.
Many years,
Miaka mingi, miaka 38 ilikuwa imepita, miujiza ilikuwa ikitokea pale.
38 years, miracle happened over there. He was just observing.
Yeye alikuwa ni mtazamaji tu.
He was just observing people being healed in front of them, in front of him.
Yeye alikuwa ni mtazamaji tu, akiwaona watu wanaponya, wakipona mbele yake.
And I think he said, "I am waiting for my shift.
Na nafikiri alisema, ninasubiri zamu yangu, nasubiri wakati wangu, nasubiri majira yangu, nasubiri wakati wangu,
I am waiting for my time. I am waiting for my season. I am waiting for my moment. I will not quit. I will not go home.
sitaondoka, sitarudi nyumbani,
I will wait until my shift comes.
nitasubiri mpaka zamu yangu ifike,
I will wait until my shift comes.
nitasubiri mpaka zamu yangu ifike,
I will wait until my moment comes.
nitasubiri mpaka wakati wangu ufike.
I have the same message in this moment.
Nina ujumbe ule ule asubuhi ya leo.
I don't know how many years have you been sick,
Sijui miaka mingapi umekuwa mgonjwa,
but I tell you the truth.
lakini nimekuja kukueleza ukweli
The Lord is sending the message unto you this morning.
kwamba Bwana anakupelekea ujumbe asubuhi ya leo.
Your shift
Zamu yako imefika.
Your shift have come.
Zamu yako imefika.
Your time have come.
Wakati wako umefika.
Your moment have come.
Majira yako yamefika.
Your day have come.
Siku yako imefika.
Your year have come.
Mwaka wako umefika.
Because this is your shift.
Kwa sababu hii ni zamu yako.
This is your shift. Tell your neighbor, say neighbor, this is your shift.
Hii ni zamu yako. Mwambie jirani yako kwamba hii ni zamu yako.
Say neighbor, this is your today is your shift.
Mwambie jirani yako kwamba leo ni zamu yako.
And tell them, wake up.
Mwambie amka.
Wake up, this is your shift.
Mwambie amka, hii ni zamu yako.
The Lord have made a day for you to celebrate.
Kwa sababu Bwana amefanya siku kwa ajili yako kusherehekea.
The Lord have made a day for you to shift.
Bwana amefanya zamu yako usherekee.
For you to celebrate.
Unatakiwa kusherekea, kuwa na sikukuu kwa ajili yako mwenyewe.
To have the feast for yourself. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I am sure God is wanting to take charge of somebody here.
Nafikiri nina uhakika kwamba Bwana anataka kuingilia kati kwa mtu hapa.
I know you have stayed with that problem for many years.
Najua umebaki na hilo tatizo kwa miaka mingi, lakini siku imekuja.
But the day have come. The day have come.
Siku imekuja.
This is your day.
Siku ni hii.
And you know, it is very simple.
Na unajua ni rahisi tu.
Very simple.
Ni rahisi.
Jesus knows about what is happening in your life.
Yesu anajua kinachotokea katika maisha yako.
He knows that you have stayed that way for many years.
Anajua kwamba umebaki hivyo kwa miaka mingi.
He knows that you have struggled for many years.
Anajua kwamba umeteseka na kusumbuka kwa miaka mingi.
He knows that you have been praying for many years.
Anajua kwamba umekuwa ukiomba kwa miaka mingi.
He knows that you have been seeking for a miracle for many years.
Anajua kwamba umekuwa ukisubiri muujiza kwa miaka mingi.
You have been observing as the other people celebrating.
Umekuwa ukiwatazama watu wengine wakisherehekea.
You've been observing the other people having their miracles.
Umekuwa ukitazama watu wengine wakipata miujiza yao.
You've been seeing the other people being healed in front of you.
Umekuwa ukiona watu wanaponywa mbele yako.
I tell you the truth.
Lakini nimekuja kukwambia ukweli kwamba ile haikuwa zamu yako, lakini zamu yako imekuja.
That was not your shift. But your shift have already come. And the Lord is sending a message unto you.
Na Bwana anatuma ujumbe kwa ajili yako.
Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
This is your shift.
Hii ni zamu yako.
You may not know.
Unaweza usijue, lakini nimekuja kukufahamisha kwamba hii ni zamu yako, kwamba wakati umefika kwa ajili yako kusherehekea, kwamba wakati umekuja kwa ajili yako kufanya sikukuu, wakati umefika kwa ajili ya uponyaji wako,
I have come to tell you that this is your shift. The time has come for your celebration. The time has come for your breakthrough. The time has come for your healing. The time has come for your blessings. The time has come for your blessings.
wakati umefika kwa ajili ya baraka yako,
And the time has come for your salvation.
na wakati umefika kwa ajili ya wokovu wako, na wakati umefika kwa ajili ya wokovu wako,
The time has come for your miracle. The time has come for the intervention of the Lord.
na wakati umefika kwa ajili ya Bwana kuingilia kati.
And God will intervene
Na Mungu anaenda kuingilia kati katika kila kinachotokea katika maisha yako.
in whatever is happening in your life. Maybe you have been waiting for a leg for many years or for a husband for many years.
Labda umekuwa umekisubiri mwanamke kwa miaka mingi sana au mwanaume kwa miaka mingi sana, lakini nimekuja na ujumbe kwa ajili yako leo kwamba majira yako yamekuja, kwamba majira yako yamefika, kwamba zamu yako imefika, kwamba zamu yako imefika, zamu yako imefika, zamu yako imefika, zamu yako imefika.
I have a message to you. The season have come. The season have come. The shift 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 have come. And I tell you, today you will go out of this room having your miracle in your hand.
Na nikwambie leo utaondoka nyumbani kwako nyumbani hapa ukiwa na muujiza wako mkononi mwako, kwa sababu hii ni siku yako, kwa sababu hii ni zamu yako.
Because this is your day. Because this is your shift. Tell your neighbor, today is my shift.
Mwambie jirani yako kwamba jirani, leo ni zamu yangu, usinionee wivu.
Don't envy me. This is my shift.
Mwambie ni zamu yangu, mwambie ni wakati wangu, mwambie ni wakati wangu,
This is my time. This is my moment. The time has come for my celebration.
mwambie wakati umefika kwa ajili ya sherehe yangu.
I will celebrate.
Naenda kusherehekea, naenda kufurahia maisha yangu kwa sababu ya zamu yangu ambayo imefika.
I will enjoy my life because of the shift that has already come unto me. Hallelujah.
Haleluya! Yanakuwa mepesi,
They become very easy.
yanakuwa rahisi.
And you know, the story is
Hii ni nzuri kwangu.
All those stories we read,
Hadithi zote tatu tulizosoma
that they sound to be somehow strange.
zinaonekana ni za tofauti.
And that is why people were so amazed when they saw the big miracles.
Ndio maana watu walishangaa walipoona miujiza mikubwa inatokea namna ile.
You know, Jesus would just say a word
Kwa sababu Yesu alikuwa anasema neno tu,
and people were healed.
watu wanapona.
He did not even lay hands on people.
Akawekea hata mikono,
He just told them to take their mat and go.
alikuwa anawaambia chukua godoro lako ondoka,
And off they went.
na wakaondoka.
But the very big thing,
Lakini jambo kubwa,
the Bible says, when Jesus reached at Jerusalem,
Biblia inasema Yesu alipofika Yerusalemu
he knew everything because he was God.
alifahamu kila kitu, kwa sababu yeye alikuwa Mungu
And he discovered even the invalid person.
na alijua hata watu ambao hawako sahihi, hawako vizuri, aliwafahamu.
You know, the Bible uses this phrase. It's because when somebody is like that way, it's like he is invalid.
Kwa sababu unajua Biblia inatumia hilo neno kwa sababu mtu akiwa na moyo huo na hali hiyo anakuwa hastahili.
The Bible says he was invalid for 38 years.
Biblia inasema alikuwa hawezi kwa miaka 30.
Yeah. He was unable for 38 years.
Alikuwa hawezi kwa miaka 30.
In the other words, he couldn't do anything
Kwa maneno mengine alikuwa hawezi kufanya lolote kwa miaka 38.
for 38 years. And Jesus talked to the invalid.
Yesu akasema na huyu mtu ambaye hawezi.
He said, do you want to be healed?
Akasema, je, unataka kupona?
Do you want to be healed?
Unataka kupona?
And he said, man, there is no healing here without even jumping yourself into the water.
Akasema, wewe hujui, huwezi kupona hapa kama hujadumbukia kwenye hili birika.
So I am waiting for someone to just help me how to jump into the water
Kwa hiyo namsubiri mtu atakayenionea huruma akanibeba kunirusha kwenye birika, kwa sababu siwezi kutembea.
because I cannot walk. So always when I try myself to jump into the water, somebody goes before me.
Kwa hiyo kila wakati maji yanapotibuliwa, nikijaribu kuruka kwenye maji, kuna mtu ananitangulia.
So I don't have anybody to help me.
Kwa hiyo sina msaada, sina wa kunisaidia.
You know, he was just, as I think he was just trying to express himself to Jesus, to make Jesus to have the compassion to help him to jump into the water.
Unajua? Kwa hiyo nadhani alikuwa anajieleza kwa Yesu kusudi Yesu amuonee huruma aweze kumbeba kumrusha kwenye maji.
He did not know Jesus was the owner of life.
Hakujua kwamba Yesu ndio mwenye uzima.
He did not know that Jesus was a healer himself.
Hakujua kwamba Yesu ni mponyaji mwenyewe.
He did not know that Jesus was over the natures and over each and everything.
Hakujua kwamba Yesu yuko juu ya mambo yote.
He did not know.
Hakujua.
So he was just telling the story.
Kwa hiyo akawa anajaribu kujieleza.
But Jesus did knew about him.
Lakini Yesu alimfahamu.
He knew everything about him.
Alijua habari zake.
And you know, I think Jesus does not answer the wrong questions.
Na nafikiri Yesu huwa hajitaabishi kujibu maswali ambayo sio sahihi.
I have always told you that God wants to work with the clever people, people with understanding,
Siku zote ninasema na kurudia kwamba Yesu anafanya kazi na watu wenye akili,
people who understand the things.
watu wanaoelewa mambo.
So many, I have encountered them, I have seen many of them.
Nimeona wengi pia,
And I think even here, you are there.
na hata hapa mpo.
There are people here, if you ask the question, they won't start to talk a lot of words.
Kuna watu hapa ukiwauliza swali wanaanza maneno mengi, maelezo mengi, wakati jibu linatakiwa kuwa ndio au hapana.
When the answer is yes or no.
So many times I will stop them.
Kwa hiyo wakati mwingine huwa nawazuia na wasimamisha.
I tell them, I think you have not heard the question.
Naambia, nafikiri hujanielewa vizuri au hujasikia swali vizuri.
The question is yes or no.
Swali ni kweli au si kweli?
But still, they want to explain.
Lakini bado wanataka kutoa maelezo.
The problem is understanding.
Tatizo ni ufahamu.
The problem is understanding.
Tatizo ni ufahamu.
They don't know to answer well.
Hawajui kujibu vizuri.
Sometimes when I read this story, I think it is because he was sick for many years,
Wakati mwingine huwa nikisoma hii habari nasema labda ni kwa sababu alikuwa anaumwa kwa miaka mingi,
so he lost even understanding.
kwamba hata akili ilipungua.
But no, because even those who are not sick,
Lakini hapana, hata ambao hawaumwi wana tatizo hilo hilo,
they have the same problem because they do not know how to answer.
hawajui jinsi ya kujibu maswali.
And I pray that it should not be you.
Ni maombi yangu kwamba hautakuwa wewe,
Because when you do so, you are delaying your miracle.
kwa sababu ukifanya hivyo unachelewesha muujiza wako,
You are delaying your miracle.
unachelewesha muujiza wako.
And you know, I have seen many times, even when God gives us an opportunity,
Na nimeona mara nyingi Mungu anapotupa fursa
we don't feel like it's the moment.
hatuoni kwamba ni wakati wetu.
Even after my preaching, if I will invite the people here,
Hata baada ya kuwa nimemaliza kuhubiri, kama nikikaribisha watu waje hapa mbele,
say, if you think you need to be prayed and you think you are sick or you have something to be prayed,
nikasema kama unafikiri unahitaji maombi, labda unaumwa au una tatizo lolote, njoo mbele.
people will start to look to their neighbors,
Watu wataanza kuangalia jirani,
the right side and the left side, look at the front and even the back.
anageuka kushoto na kulia, angalia mbele, na kama anaweza anarudi, anageuka hata nyuma,
They want somebody to be the first.
kwa sababu wanataka mtu awaongoze, atangulie.
And when they see somebody
Wanapoona mtu ametangulia,
is standing and going in front,
wakimwona mtu amesimama anaenda mbele,
the neighbor is also following.
na jirani anasogea, anafuata.
Are you okay?
Uko vizuri wewe kweli, uko sawa sawa?
Because each and everybody, his life is his or it is.
Kwa sababu kila mtu anamiliki maisha yake mwenyewe. Maisha ni ya kwako,
You know what is happening in your life.
unajua ni nini kinatokea katika maisha yako.
Make sure you are so keen when the opportunity comes.
Hakikisha uko makini fursa inapokuja,
When God speaks unto you,
Mungu anapokusemesha,
when your shift comes,
zamu inapofika, zamu yako inapofika,
you do not waste time.
usipoteze muda.